Watu waje, kama kutakuwa na watu ambao wanataka kuja kutoa burudani, kuleta chakula, kama mtahitaji mahema, mnaenda baadaye kuweka mahema, mnakaa pale hata siku 10, hakuna kutoka. Yani mtu tena, mtu akichoka akihitaji kwenda nyumbani, mtu mwingine anakuja anachukua nafasi yake. Inawezekana kabisa kwa amani, hakuna vurugu. Hata wakija polisi, mnakaa chini, wakitaka waje wabebe moja moja. Kulala ni kulala, kama mtu anahitaji mnamletea hiyo sleeping bags, mnatafuta namna ya kulala. Yani ni hivyo kwamba paralysis inakuja kwamba tarehe 10 hawezi kufungua ofisi yoyote, yani lile eneo lote limezingirwa, watu wamekaa. Ndio mnaona kwenye screen mkiangalia kila mahali duniani watu wanakusanyika sehemu ambao wanaitwa ni symbolic au power au seat of power. Yani mnaenda kukaa sehemu ambapo panaeleweka kwamba hapa ndio mamlaka ipo, na tunakaa sisi kwa amani, hatufanyi vurugu, haturushi mawe, hatufanyi chochote, tumekaa tumetulia. Hii Ikulu ni ya kwetu, wala msiogope. Mtu akikwambia sijui hamna kwenda Ikulu, Ikulu ni ya kwetu, hatuendi kufanya fujo. Sisi tunachotaka ni kwamba kuonyesha kwamba kwa sababu mamlaka yote ni ya wananchi kwa mujibu wa ibara, sisi tumekuja hapa Ikulu kueleza kwamba tunahitaji kurudisha mamlaka, kwa sababu sasa hivi mamlaka imechukuliwa kwa mtoto wa ni yale ambayo tumeyaongea, tunaonyesha kwa action, kwa utulivu. Kwa hiyo mnavyouliza kwamba tufanye nini tarehe 10, yani ni kwamba lazima twende tuzingire Ikulu, tukae pale mpaka Samia Suluhu aseme jamani, mimi nimeondoka sasa, semeni mnachokitaka, mimi nimeshaondoka, nchi nitamkabidhi fulani. Sisi tunamwambia no, kama nchi unakabidhi, tunataka utaratibu iwe hivyo. Na hizo siku zote yani ni kukaa kuongea masuala ya haki, masuala hiyo ambayo tunasema kwamba kama ni wapendwa wetu kurudishwa, mambo ya katiba mpya, mambo ya kwamba Samia Suluhu hajaingia kwa njia ya haki na uhuru, lakini hakuna kuondoka. Sasa tukishapata ule utulivu wa kwamba tumefika Ikulu, tunahakikisha hatutoki. Sijui mmenielewa.
Mi naona nimekuelewa vizuri, labda tu watu sijui, labda mi naona sijui sehemu gani ambayo haeleweki, kwa sababu pointi imeshaeleweka, pointi imeshaeleweka, kwa sababu wengi mmepata taarifa kwamba mtakutana UN. Kwa hiyo UN pale pama kama makutano tu, afu mnaongoza kwenda Ikulu, kwa sababu UN Luksa yeye Abiri alisema kwamba kuna barua ambayo watakuwa hawapo. Ingekuwa ni siku ya kazi kama alivyosema Abiri, ndio maana tukasema kwamba wengine labda tarehe 10 waende pale. Nakumbuka kama kitu kama kilijadiliwa hapa hivyo, lakini kutokana na wewe unapofafanua, mi naona kwa sababu tunataka kufanya kama vile yale maandamano ya Egypt au ya Tunisia, basi tukifika pale kama tutakuwa wengi tusiondoke basi. Kwanza tukishakuwa wengi watu zaidi ya 100,000 200,000, tukaganda sehemu bila kuondoka, ni tayari tumeparalyze pale, tutasikilizwa mpaka tunachotaka na dunia itaona kila mtu amekuja pale. Kwa mfano kama nimesoma Marekani nani UN sijui wamesema kwamba maandamano ya tarehe 9 yaheshimiwe, wameshatoa onyo pamoja na kuwa serikali inafanya kiburi, lakini inajua kabisa baada ya maandamano haya nchi itakuwa maskini sana, kwa sababu tunategemea 60% mikopo. Kwa hiyo mi naona labda kama kuna mwingine ana swali kuhusu hapo, anaweza akauliza na mwingine katika mliopo juu, au kuna watu chini nani, unaweza ukapandisha watu wawili wengine chini, nani moderator.
Eh? Sawa sawa, lakini hapa kuna mahosti kaka Nuruvazi yuko wapi? Kina mama mkwe yuko wapi? Jamani, Trump yuko wapi? Waje hapa ma moderators. Kaka Nuruvazi jamani, apewe taarifa
Nuru hawezi kuja saa hizi. Nuru mpaka saa 3, mpaka saa 3.
basi, atapata taarifa. Hapa juu. Babu, fungua maiki yako kama una hoja, maswali.
Nuru mpaka saa 3 usiku.
Babu, fungua maiki yako kabla hatujapandisha watu wengine huku chini.
Babu, karibu.
Ah, okay. Asante, lakini naona Damaria hapa atakuwa hanisikii kwa sababu sinadhani yuko ameweka kikombe. Si bora tusubiri kwa sababu ya maswali ni muhimu apate kuyasikia au
Sawa. Kaka Malcolm, ulikuwa una hoja yoyote au swali? Jamani, mama mkwe aje hapa, mama mkwe karibu.
Kasharu,
Wengine wote kina Trump.
Hebu pandisha watu pandisha watu wengine wawili hapo wachangie na wenyewe wajaribu kuuliza tupate na mawazo.
naweza nikaendelea Kasharu, naweza
Pandisha watu wengine wawili hapo chini kwenye nani.
naweza nikaendelea.
Unaweza kuendelea kaka Babu, endelea.
Okay. Asante sana Damaria, nategemea mi ndo yule kipenzi cha Maalim kule maeneo yetu. Nilikuwa nina maswali hapa kidogo. Kwa mujibu wa Mr. Abil, mara ya kwanza tulivyokuwa tuna anatupa hizi direction, alituambia kuna sehemu tatu za kuparalyze. Mojawapo alituambia ni airport, bandarini pamoja na Ikulu. Sasa hapa najenga swali langu, wewe umesema watu wote waende Ikulu, unanifahamu? Kwa mujibu ambao takwimu ya Dar es Salaam tunaweza tukapata watu chini ya milioni 1 pamoja mpaka milioni 1.5, tuchukulie maximum mpaka 2. Sasa hawa wote ndo waende huko bandari, waende huko Ikulu au baadhi ya wengine waingie sehemu nyingine kutokana na eneo la pale kivukoni pale feri ukiingia pale Ikulu eneo lile watu wote wanaweza kafika hapo. Swali la pili, kutokana na maeneo sisi Dar es Salaam ina Kilwa Road, ina Morogoro Road, ina Bagamoyo Road na Nyerere Road. Nikizungumza hivyo na maana ni maeneo ambayo yanakwenda Kilwa Road. Sasa hawa watu wote je, wajivute huku huku Ikulu au wengine waishie hapa kati? Ushanifahamu, kutokana na mgawanyiko wa jiografia ya Dar es Salaam. Alafu kuna hili itakuwa kama ni maoni. Nahisi kwa watu ambao watakuwepo maeneo karibu ya UN, bora wao ndo watuwakilishe upande wa pale. Ushanifahamu? Alafu mimi naomba nisisitize kwa sababu airport mi nahisi ni sehemu moja muhimu sana, kwa sababu hawa viongozi wakiona hali halisi ambayo sisi tumewazidi, ushanifahamu, watataka kutumia hizi airport. Je, hatuoni umuhimu wa kuimiliki nayo airport? Sio kuingia ndani, lile eneo la pale, iwe airport hii kubwa, terminal 1, terminal 2 na terminal 3, hizi zote maanake tukaziweka road block, ili maanake kama Mungu akijalia, maanake ndo tunakwenda kwenye ushindi. Ushanifahamu? Hatuoni umuhimu wa kuzuia haya maeneo. Ushanifahamu? Hayo ndo alikuwa maswali yangu kwa leo, au kuna jingine? Ngoja alafu la mwisho nilikuwa nasema kama tunaondoka hapa tuwe yani, maanake tunakubaliana hapa, kwa sababu sisi kila tunapokwenda kwenye live nyingine tunakuwa manake huku anazungumza hivi, huku anazungumza hivi. Sasa nilikuwa naomba tukutapomaliza hapa iwe lugha moja, kwa sababu siku zilobakia yani siku zilobaki ni ndogo sana na zishakwisha. Ni kiufupi ni hilo tu, asante sana.
Niendelee kujibu Zawadi?
Unaweza ukaendelea dada Maria.
Endelea dada Maria, endelea.
Aya, aya, aya. I say umeuliza maswali mazuri sana na labda tu ni kwamba mimi sijakataa, yani nilikuwa tu kwa sababu mtu aliniuliza kuhusu Ikulu. Ni hivi, bandari na airport ni sehemu nzuri sana kwa ajili hiyo, lakini mimi labda niseme kwa ajili ya airport. Sasa hivi mimi nimepata taarifa, kwa mfano KLM, watu ambao wanatoka huko Ukonga wanaweza kafika sehemu labda wakakuta kule mbele wamezuiwa. Kwa hiyo wanachoenda kufanya wanaenda kuzuia airport. Wanasema sawa, sisi tumefika mpaka hapa, hamtaki tuvuke, tunaenda kuoccupy airport. Kwa hiyo wanaenda wanakaa pale, wanahakikisha hata kama waingii ndani, ni kule ile barabara wanaifunga ile flyover, kuanzia pale flyover mpaka kule, wanasema hakuna mtu kupita. Hiyo pia inaweza ikawa nzuri, na wakiweza kupata wakapata siri ni namba. Kwa hiyo wakiwa wengi wanaweza wakafunga pale wakakaa. Tena narudia, hakuna haja kukimbizana, yaani mnatafuta sehemu nzuri ambapo mnasema tukikaa hapa magari ya huku ya huku ya huku hayaendi, funga.
Kaa hapo, mnapiga mziki, mnafanya nini, mnaweka mabango yenu, mnahakikisha mnapiga picha, yani ni hivyo. Same applies kwa ajili ya bandari. By the way, nimependa swali lako. Kama tutaweza kweli, Mungu atubariki, tukiweza kufika hata milioni 1 kwa eneo lile la Ikulu mpaka bandari, sorry,
Mtu anashusha tena watu. Anasema kuna mtu nimempandisha, lakini kuna mtu kamshusha. Sasa ndo hii matatizo sina kwa nini. Waacheni watu tuliowapandisha.
Itakuwa ameshuka mwenyewe kaka Sama. Mwingine mtu anakuwa.
Kutana, mnaweza mkakutana hiyo ya UN wapi, mnaweza mkakutana, mimi sijakataa. Yani ndio maana nimesema mimi kitu ambacho nilikuwa nataka ku make point ni kwamba UN kuifanya kwamba kila mtu atoke maeneo mbalimbali aende kule alafu aende, hiyo nadhani tumeshaelewana kwamba Ikulu ndo destination, ila watu kama wako karibu na UN maeneo yale, na sijui ni UN ipi, kwa sababu wengine wanasema ni ile ambayo iko upande wa sijui wa Mlimani City, wengine wanasema Oyster Bay, whatever.
Ah.
Hiyo mimi sitaki kuingilia, lakini nachosema ni kwamba kama watu wa maeneo hayo wanataka kukutana pale ndio waende Ikulu, it's okay, lakini end of the day hapo sio mahali pa kufanya ishu yoyote. Mnakutana mnaenda Ikulu, that's okay, lakini tusichanganye watu kwamba tuanzie UN. Hiyo inaleta kama vile ni lazima bila sawa. Kama wewe unataka security kukutana na group fulani, mnaweza hata mkakubaliana kwamba meeting point ni UN, labda maeneo fulani na sehemu fulani sehemu fulani, then ndo tunaenda. Haina maana kwamba kama kuna group ambayo inajiamini nasema sisi tunataka kwenda moja kwa moja Ikulu, waende. Mi natoa mfano, kwa nini watu ambao wanakaa maeneo Ilala na wapi waende maeneo mengine? Si wanaenda tu straight, kwa sababu mtu ukiamua pale, hata ukisema unaenda kwa mguu unafika. Kulikuwa na wazo ambalo lilitolewa hata kwenye space, wakasema hakuna haja mtu kutoka kwenye magrupu, mtu anavaa tu kawaida, anatoka anadunda, akifika kule anatoa nani bango lake, anabadilisha labda lile t-shirt yake anaivaa vizuri ambayo labda ameamua au whatever, anatembea, anakifika pale ndio anaungana na wenzake. Everything is possible, tuweke lakini lengo la Ikulu mapema.